Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo nakuya na title ya kusema utajiri sio vitu vya dunia. Utajiri ndugu yangu sio vitu vya dunia, kwa sababu ukiangalia watu wa mingi kwa siku ya leo unasikia wanakuambia mie sijui Mungu alinibariki, sijui Mungu ananibariki. Ukimuuliza anakubariki na kitu gani, anakuambia niko na gari kama ni mbili tatu, sijui niko na manyumba, sijui kama niko na kitu gani, sijui makuta ina hela mubenki, sihangaiki chochote. Sasa nikufasiria ndugu yangu, utajiri sio vitu vya dunia, hapana. Utajiri ni wokovu. Unapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, jua unapata utajiri mkubwa, kwa sababu Yesu Kristo kwanza ni kila kitu, ni mtajiri mkubwa kwanza, kitu kia kwanza. Biblia yangu inaniambia kusema kila kitu kitapita, lakini neno litasimama, lakini neno litasimama. Kumbe tunajua wokovu ndio utajiri wa kwanza, kwa sababu vile vyote unapokufa hautajua kama ulikuwa na magari, hautajua kama ulikuwa na manyumba, hautajua kama ulikuwa na kila kitu. Lakini wokovu unapokufa, ulilala matumaini ya kufufuka, ujua utafufuka, kwa sababu ulilala na wokovu wako ndani ya kaburi, lakini haukulala na vile vitu vyenye ulikuwa navyo, haukulala na manyumba, unasikia, lakini ulilala na wokovu ndani yako, ulilala na kila kitu kia neno ya Mungu ndani yako. Ujue kwamba ndugu yangu, siku ya mwisho parapanda ikilia, utasimama kupokea taji yako ndugu yangu, kwa sababu hata Biblia yangu inaniambia kusema utafaidika nini kupata dunia nzima, mali kupata hata dunia nzima, eh? Utajirike vyote bakupashe, lakini ukose mbingu. Haiwezekani ndugu yangu. Kumbe utajiri wa kwanza ni wokovu, ndio utajiri wa kwanza. Unapopata wokovu ndugu yangu, jua unapata utajiri mkubwa. Sio mali, hapana, sio mali, hapana ndugu yangu. Makahaba wana kila kitu. Unaingia munyumba ya kibaka hivyo unasema huyu mtu yuko anatumika fasi gani? Kumbe ni mwizi, ni kibaka. Unaingia nyumba ya kahaba unasema huyu mtu, huyu kahaba, ana kila kitu, magari kama ni tatu kama ni nne. Sasa hiyo utasema ni baraka? Haina baraka, ni ya zambi. Anakula mali ya uchafu, anakula mali ya zambi ile. Lakini okovu ndugu yangu, okovu ni kitu kia thamani sana. Sio watu wanapata okovu, hapana. Watu wanaingia katika okovu na wanaondoka, kwa sababu haina wote waliopata okovu, na okovu haina teketeke ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, okovu wa kwanza, nani, baraka ya kwanza katika mwanadamu.